Naitwa Morris Chiuyo. Karibu ndugu katika chaneli yako hii pendwa kabisa ndani na nje ya nchi, chaneli ya Tuijue Biblia. Chaneli hii ni ya Kanisa la Kristo Tanzania ambayo inaratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni. Nipende kukushukuru wewe pendwa kwa kuweza kusubscribe, na kama bado basi naomba bonyeza kitufe chekundu hapo chini ili upate kuwa mmoja wa wanafamilia hii kubwa ya Tuijue Biblia. Somo la leo linahusu ubatizo, lakini tutaangalia, je, ni akina nani wanaotakiwa kubatizwa? Tunapoangalia suala la ubatizo, ambalo ubatizo lazima mtu azame kwenye maji au azamishwe au atoswe kwenye maji kwa kusudi la kuoshwa dhambi, lakini tunajiuliza ni akina nani wanaotakiwa kubatizwa, kwa sababu kuna dhana nyingi sana zimetokea ulimwenguni ambazo zinahusisha mambo ya imani, hasa katika imani yetu ya Kikristo, kwamba mtu anaweza akabatizwa hata kama hana ufahamu. Yaani mtu anabatizwa akiwa hajitambui, aidha mtoto mchanga au mtoto mdogo ambaye hata ukienda unamhubiria hasikii wala hasikilizi, anaweza akabatizwa. Au mtu yuko mahututi kabisa, yuko hospitali, hawezi kuongea, haoni, hasikii, anakoroma tu. Basi kuna dhana fulani zinasema kwamba mtu kama huyo inatakiwa kumwahi na kuweza kumbatiza ili kwamba asife katika dhambi, kwa sababu wengi wanajua kwamba ubatizo unaondoa dhambi. Kwa namna gani? Kwa namna ya kutoswa katika maji tu. Lakini jambo lingine ni kwamba ubatizo kwa sababu ni hali ya kuweza kuokoa watu, na Yesu alipokuwa anaagiza hili jambo kabla ya kuwabatiza, katika Marko sura ya 16 mstari wa 15, nitasoma pale Yesu alichokisema. Maandiko yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Angalia hilo neno, hilo neno si dogo. Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kuhubiri maana yake ni kutangaza wazi wazi. Maana yake ni kwamba huyu mtu ambaye atakwenda kubatizwa lazima asikie, lazima aelewe, lazima aamini. Unaona, hizo hatua inatakiwa awe nazo kabisa. Kwa hiyo hii inamuondoa kabisa mtu ambaye yuko mahututi kwamba anaweza kubatizwa. Inamuondoa kabisa. Hawezi kubatizwa wakati hasikii, haelewi, wala kile ambacho kinaongelewa hawezi kutafakari. Na utamhubirije mtu ambaye yuko mahututi au amelala au kitoto kichanga kimeshikwa kinabebwa hivi, alafu unakuja unasema tunakibatiza, unambatizaje? Kwa hiyo ni kwamba lazima huyu mtu awe na ufahamu, awe amefikia hatua ya kujua mema, anafikia hatua ya kujua mabaya, kwa sababu watoto wadogo Yesu alisema hawana dhambi kabisa, hawana dhambi. Sasa anapoongea Mungu, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21, maandiko yanasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Angalia hapa Mungu anachokisema, anasema maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Katika ujana ndio watu wanaanza kujua mema, anajua mabaya, anajua mipaka, anajua kukosea, anajua hivi. Kwa hiyo huyu ndiye anayeweza kuanza kuhesabiwa dhambi, sio watoto wadogo. Kwa hiyo mtu ambaye anaufahamu kabisa, anaelewa anachoambiwa, anaambiwa mipaka, anajua kabisa huu mpaka inabidi niishie hapa au niende hivi, taratibu zake ziko hivi. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza hivyo kwamba lazima awe na ufahamu. Kwa hiyo Mungu anaonyesha kabisa kwamba wale ambao wanaweza kubatizwa ni lazima wawe wanasikia, wanaelewa, halafu wana maamuzi. Na anasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa mujibu wa waraka kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Kama chanzo chake ni kusikia, kama mtu ni mgonjwa yuko mahututi atasikiaje? Kama ni mtoto mdogo ambaye haelewi, unaongea hapa yeye anacheza, atasikiaje? Atakuelewaje? Atatafakari vipi? Kwa hiyo imani ni neno ambalo linakuja kupandikizwa kwa mtu hakuwa nalo, anaanza kuelekezwa, anaelimishwa, anaelewa, analikubali, anaamua. Unaona? Kwa hiyo neno la Mungu linapandwa kama mbegu. Kwa hiyo mbegu inayozaa watoto wa Mungu, watoto wa Mungu ni neno ambalo ni Injili ya Yesu Kristo. Tutakwenda kusoma waraka kwa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, alafu kisha tutasoma wa 21. Maandiko yanasema hivi: Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Mstari wa 21. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Kwa hiyo hapa maandiko yanaeleza kabisa kwamba neno la Mungu linapandwa. Sasa kama ikiwa neno la Mungu linapandwa, hawa watu wasio na ufahamu wote, awe mwenda wazimu, awe mtu ambaye amechanganyikiwa akili, mgonjwa ambaye kapoteza fahamu, mtoto mchanga, mtoto mdogo ambaye hajafikia wakati wa kujua mema na mabaya, hawa wote neno la Mungu limewaondoa, hawawezi kubatizwa, kwa sababu somo letu linasema ni akina nani wanaotakiwa kubatizwa? Ni watu ambao wana dhambi na wanajielewa kuwa ni wana dhambi, hao ndio wanaoweza kuweza kubatizwa. Hivyo basi, kama tunavyoangalia hapa maandiko kwamba wenye dhambi wote ndio wanaotakiwa kubatizwa, na wakibatizwa manake wanazaliwa, kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni habari ya kumwamini Yesu, halafu na kufuata yale yote aliyoelekeza, na mwisho anabatizwa, ndipo anafungua ukurasa mpya wa maisha ndani ya wokovu. Tutasoma maandiko katika waraka wa Tito sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Tutasoma neno la Mungu kwa Tito sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Maandiko yanasema hivi: si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Kwa hiyo tumaini letu ni kuja kuonana na Mungu, lakini lazima tuoshwe na kuzaliwa mara ya pili. Na wanaotakiwa kuoshwa kuzaliwa mara ya pili ni watu wenye ufahamu, wanaoweza kusikia, wanaoweza kuelewa, wanaoweza kutafakari, wakaamua. Hao ndio wanaoweza kubatizwa na wakafanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa sababu tunaona katika maandiko kwamba watu wote ambao maandiko yamewarekodi huko wakati kanisa linaanza, wote ambao tunapata rekodi katika maandiko waliwahi kubatizwa, waliwahi kuwa wanauliza maswali kabla ya kubatizwa, anauliza swali. Kwa mfano, nitatoa mifano mitatu hapa ambayo inaonyesha wazi. Mfano wa kwanza ni Matendo sura ya 2 mstari wa 37. Watu wale waliokuwepo siku ya Pentekoste wakisikiliza neno la Mungu, wakisikiliza mahubiri, waliweza kuwa wameuliza swali. Nitasoma Matendo sura ya 2 mstari wa 37 hapa tuone maandiko yanavyotuambia. Hawa inaonyesha walikuwa ni watu wazima na wamesikia, wameelewa walichokuwa wanafanya. Matendo 2:37 maandiko yanasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Sijui kama mtu mahututi anaweza akahoji kitu kama hicho, na sijui kama mtoto mchanga anaweza akahoji kitu kama hicho, au mwenda wazimu anaweza akahoji kitu kama hicho. Hakuna. Inaonyesha anafahamu na ameelewa kwamba yeye ni mkosaji, ana dhambi, anatakiwa aoshwe. Mfano wa pili ni katika Matendo sura ya 8 mstari Wa 36. Huyu alikuwa ni towashi, mtu wa Kushi. Sasa akauliza swali katika Matendo 8:36, maandiko yanasema wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Inaonyesha huyu mtu ana ufahamu kabisa na anajua nini anachokwenda kufanya, thamani yake na faida yake nini. Mfano wa tatu ni katika Matendo sura ya 16 mstari wa 30. Huyu ni mlinzi wa gereza ambaye alihubiriwa Injili akaamini, usiku wa manane akabatizwa. Lakini nataka tuone kitu ambacho aliweza kuuliza. Matendo 16 mstari wa 30, maandiko yanasema, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Kwa hiyo unaona haya maswali yanaonyesha kabisa hawa watu ambao waliweza kubatizwa basi walikuwa na ufahamu na walikuwa na maamuzi kabisa. Somo letu linasema, je, ni akina nani wanaotakiwa kubatizwa? Ni watu wazima ambao watatambua kwamba wao ni wenye dhambi, wanatakiwa waoshwe ili wapate wokovu kwa njia ya Yesu Kristo, lakini wapite kwa njia ya ubatizo. Nipende kukushukuru sana ndugu mpendwa mtazamaji kwa kuweza kuendelea kufuatilia masomo yetu na kuweza kusubscribe chaneli hii ya Tuijue Biblia, na kama bado unaweza ukabonyeza kitufe chekundu ili uwe mmoja wa wanafamilia hii. Zaidi ya yote, tunavyo vyuo vya Biblia. Kanisa la Kristo tuna vyuo vya Biblia ambavyo ni Tanzania Bible School, na Tanzania Bible School ipo hapa Dar es Salaam, ina matawi manne ambayo ni Magomeni Mwembe Chai, Keko Juu karibu na CM, Mbagala Rangi Tatu na Temeke Mwembe Yanga. Hayo ni matawi manne yapo hapa Dar es Salaam. Unakaribishwa sana uweze kujifunza neno la Mungu. Na zaidi ya yote tunayo matawi mengine katika mikoa mingine hapa Tanzania. Kule Mwanza kuna chuo cha Biblia, pale Arusha maeneo ya Kisongo kuna chuo cha Biblia, kule Mbeya maeneo ya Chimala kuna chuo cha Biblia, lakini pia Morogoro maeneo ya Mindu kuna chuo cha Biblia. Nikushukuru sana na Mungu akubariki.